Ibada hii mikononi mwako, simama nao ya mpendwa na mwenda zake Mama Alice, familia mikononi mwako. Tunapoanza ibada hii, simama na kila mmoja, wale ambao watafanya kazi, simama nao. Mipango ya mwovu shetani ambayo inaweza kuandama ibada inateka nyara na sambaratisha katika jina la Yesu yapate kushindwa. Anza nasi hadi mwisho, utukufu utarudi kwako, maana wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Asia wetu, wahubiri wenzangu, kwaya, waliofiliwa, marafiki ambao tumefika hapa, tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. God is good all the time. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Baba, umetuwezeshea kuona siku ya leo, tunapumua kwa uwezo wako. Baba, tumeleta wale ambao wamefiliwa kwa ibada. Tunataka kuanza ibada na inua hii ibada nikikabidhi mikononi mwako, upate kuikumbatia na kuinua. Tuanze pamoja nawe, tuje tumalize pamoja nawe, na kupitia kwa jina safi ya Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Mchungaji yeyote ambaye ako huko akuje tuwe naye hapa mbele. Kuna hema ya clergy. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, mwendo wa mbinguni ni wetu sisi sote, tuko tu kwa magari tofauti tofauti. Kwa hivyo mnakaribishwa. Kama wewe ni mchungaji, karibu hapa mbele. Nitauliza wachungaji wasimame, wajitambulishe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Judith Omeni, ikiwa mchungaji wa Landimawe Church of God.
Reverend Evelyn Olwali, mchungaji Muhombe Church of God.
Pastor Ann Kwea, Obare Church of God.
Mchungaji Imende, Muhombe Church of God.
Anga Senane, Emmanuel Church of God.
James Odlinga, Landimawe Church of God.
Margaret Alukaya, Mironje Church of God.
Kwa majina naitwa Reverend Sophia Mwando, nikiwa mchungaji wa Emanyonyi Church of God, nikiwa Vice Overseer. Namkaribisha Overseer awasalimu.
Wale wamefiwa na wale wamekuja kuomboleza, Bwana asifiwe. Mlembe bosi. Mera kanya kwa Reverend Dickson Okonda, Overseer Mironje Special District. Asante.
Namuita mwimbishaji wetu atupatie wimbo mmoja, alafu kwaya.
Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Oh, cha kutumaini sina. Kwake Yesu nasimama. Oh, haya. Kwa njia yangu iwe ndefu, nipawe.
Wakati wa unenaji tutaanza na wazazi pande zote mbili, wazazi wa Mama Alice wa huku Ebsiroli na Mtongoi.
Nindi mulembe mwesi, mulembe khandi. Alice uno nomwana wanje, sikila omusakhulu wanje nende nyakhusalawe nabandu bomundu mulala. Na Alice uno ndamumanya 1980. Alice ndamumanya khuchaka mwesi wa saba. Nasimenya Mbotela nase nisili Wilson. Mukhakonya nende Alice bulayi, khwola yarula niyecha ino nase niandekha Kibera. Makhwakhakela yakhecha nase ninja ino khwakhamenya cha fwesi. Makhwakonyanilekho esa chindi khubula khukonyana. Kheise namasayo konyene khulira Jane Okonda.
Ndakhamusiesia mulembe fwesi, mulembe khandi, emilembe cha Alice omuyanzwa. Ise asinjie ano ndi nyina Alice, kata nindi omutititi khu Alice, sichila mama wuwe yali mwalikhwa wanje. Alice huyu yali nobuyanzi okhusila, yarulanga Nairobi paka yechekho munzu mwanje, paka khubuchekho ninaye. Ndakhabola bandu ba Nyasaye nende bali ano fwesi, khusayila bana aba batinye.
Mlembe bosi. Bwana Yesu asifiwe. Ise nza khuloma mbu nalisi uno ni mulamu wanje. Alisi wemba oluyali lweikulu. Abakambi mwitsa khusayila litala ilyo, mwitsa khusayila bana basikaemwo bamanye okhukomelema ango enywe niyo mwikho wuwo, musayile abana abo. Abakambi, elira lyanje nalisi Paranapa, nirulanga Esunza, nindi shinga omukholi welibukana lya Nyasaye lya Church of God. Bwana Yesu asifiwe.
Mlembe mwesi, mlembe khandi. Semulala rule Butongoi ne okone chindolo ni senje wanje. Semwene bananga isa kwemba Jeremia nili mshiriki wa Church of God Esuda huko Bunyore. Nimesema Kiswahili maana yake kuna Wakenya hapa ambao hawasikii Kiluhya. Kama hawasikii Kiluhya, poleni, mtasikia pole pole. Asanteni.
Namsalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo? Tuko pamoja. Ise ndi mwana nga Alice, oulonda Alice. Sindi nise omukhulundu ta, nise olonda Alice. Mukhumenya khwefwe, abana baboye hakilise mabolelala. Mukhumenya khwefwe nisolonda Alice ne khwamenya bulayi. Khwamenya bulayi lakini Alice wefwe yali omurindi okhupana yali niye yanja okhusila. Ma akene kala ise ndawo ingakho onyala khusomba macho yani jana tayana esaba natsia. Lakini mama naye yali niyamuyanza okhusila. Munyala khuba mulachila khupakulila khusani balanga mbwe sani ndala na sambilwe sibambala naebwa. Inywe bana bomundu mulitsanga tsifwa, Alice naye ukhalakilwe esipande esibambala busambili. Mama yekate okulangu yani ale kulangu inywe mulabalayi. Ifwe sikhulabalayi ta, ukhwechifwa noule Alice sibambala. Ifwe khube chimbusi, ifwe cha bamasafu na wundi uyu lisafu lisabira mumunwa mwe tawe. Ma ise khupanga embo khubakambi nende abaliyo bosi, elira lyomwami lisomibwe. Embo khwitukhulile lya Nyasaye alombele. Khwakane ano fwesi, omundu siyenya okhufwa ta. Hakuna mtu anataka kufa, lakini lyakhola ni lazima. Ne ise mboye nobulayi sana Alice wefwe afirie mumang'ana malayi. Yani okhubola sa Fredi mulekhele natsia. Ise mboye nobulayi okhuyomba okone ala nolamile khambekho busela nolerwa obusuma bola inywe mwakhalya chifwa khemundereranga mwakhalya inyama khemunderera chifwa ise ta. Ma Alice wefwe afiye lifwa lilayi. Bwana Yesu apewe sifa. Ma khumenyanga khwamenya bulayi. Lakini ise Alice yali omurindi, lakini sikhwakhupanakho naye kata litukhu elala ta. Ndaichile yani ambola Sara omanye sikhwakhupanakho ta. Nimbola kowenya khukhupana. Imbola khawenya khukhupana noni. Nabola nachekha nabola tawe khekhwichusyanga.
Swala khupana nende bangogazi nase wakhupana mwana efwe nondi waikalukhania oli omulayi. Mani ambola Sara ise kakhubolanga kheniyaka niwaranga khulwala nase ninondakho, lakini khulwalanga obulwaye kama obulalo bwebirenge na yesi amala simetakho ne stroke yamala nemukhupa makhukhulelala litukhu lya Jumatatu ndamukhupila esimu niyambola nimureba okhola sina, nabola mwana efwe ndikhano ndolo khola mbwena nyola omureke nimbola ye mulere kumulwaye nomulayi niye ma khuloma bo omundu mbola sokhakhupilakho nabola mwana efwe sembere credit mbe credit nimbola ni sawa ise nakhabele ihi wakhanyola tsifwa wakhamala saa ine ya butukhu khupilwanga Fred yakhupila yambola mama omanye khukosiye khwakhakosia mama ise mama sina wakhanyola omureke nyi ise apana haiwezekani kali mbwene nabola ise yambola eta Fredi mulekhele mani asamye munwa ikulu tsimoni tsienga ikulu bayilakho bakholakho kabanyala nakhupila abarende betsa batemakho omwana efwe umalile khusia nekhulomele ena bane Nyasaye wabisa litukhu khusubile Nyasaye kholakho malayi khandi kholekho mabi nekhubola Nyasaye nisamee sindio nisamee musamae sikila sinyala khubakata sinyala khubakata mukholanga khola malayi ta lwakoongemo kosi nola butukhu nabola oh Yesu musamehe ise ndiko PhD Yesu ngusamehe ndakhaloma enaka nayaka Yesu umbele tsimbabasi mosaye mokone nebucha khulekha ta mbo khemonge sibula obunyali bubwo khuwonga ta okhupile Nyasaye mbwo wakhwosia mbutukhu akhulinde mubasu kwosi makhandi wakhwosia mbutukhu omubolele hembo khwitukhu lilayi elya Nyasaye alombele niyako mbwo Nyasaye amukasi nomba khandi khulome khwakali.
Salimiane. Hamjambo nyinyi wote, hamjambo tena. Mimi nashukuru Mungu ni mwema kwangu, ananilinda, ananishungusha hapa na pale. Huyu marehemu Alice Nowakhotsa na Sendo Wasenje, kwa majina ni Ana Ingolo, kusaliwa ni Bunyore Sunza, kuoleka ni Msila Chekwanda, kuishi ni Kakamega area. Mimi ni mshiriki wa Church of God. Alice ni msichana wetu. Alice tulitembea na yeye. Alice tulisoma na yeye. Alice mimi nilikuwa kiongozi yake kwa district, MC Red District, kama tungali wasichana. Alichukua msichana mzuri, msichana mwenye kusikiza, msichana mwenye kuchekesha. Lakini kukuja hapa Epsiloli na mimi nikioleka huko Epsilachi ndio tulikawanyika. Alikuwa anaishi Nairobi na mimi naishi huko Epsilachi. Nikatoka huko nikaenda Kakamega. Wana wa Mungu, tuombee roho ya Alice ambao ni mwenda zake Bwana Yesu. Alice ni mcha Mungu, anachekesha, ni mpendwa wetu, ana wivu, ana kushirika kokote. Watoto ambao Alice amewacha, tuwaombee waendelee hivyo, washikane mkono, waendeleze neno la Bwana. Alice ni mpendwa.
Asante.
Alice alichukua watoto wa ndugu yake kama mama amekufa, amewalinda kutoka utoto mpaka saa hii anawasomesha. Watoto wa Alice, msichana na mvulana, msiwache hawa watoto. Hawa watoto ni wenu. Baba amehaka, mama amehaka.
Asante.
Msiwawache, wakuwe ni watoto wenu, mkuwe watoto wanne. Najua mmejua hiyo sana, tena mnatenda. Watu wa Mungu, tuombee hii mji, hiyo njia ni ya sisi wote, tutaenda huko sisi wote. Ni maombi ambao tunahitaji na Mungu amubariki.
Nefwe khukola kefwe kakhulikho ninako. Tunahitaji tu maombi makhandi musaira bana ba mama Alice. Hata huyo kijana mwenye alisema Abola ndakhafwa anahitaji maombi. Kwa majina mwite Lydia Elijah Olumayo.
Jamii, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Sisi tunahitaji maombi, mtuombee. Mama Alice ndiye alikuwa mke mwenza mkubwa, yeye ndiye angetuita atuongeleshe, si ndio? Tumehuzunika, muombee watoto, tunahitaji maombi, najua ni ndama atasema.
Ndakhamusiesia mulembe bosi, mulembe khandi. Ise ndalomele mukoloba ling'ana elala, eliametakho sinja khuloma ling'ana ta, emetekho mbu olwa khwabukhananga nende abakhwayanza nenimanyile Yesu niko kambele. Elira nangwa Tina Jairo Tsengo.
Na wasalimu katika Bwana. Jambo, habari, jambo mzuri, jambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na huzuni sana. Shauri huyu mwalikwa wangu tumeishi na yeye Nairobi miaka mingi tukifanya biashara na yeye, na mimi siishi hapa, mi naishi huko sehemu za Lugari, lakini yeye ametembea na miguu yake mpaka akakuja kwa nyumba yangu. Nilimfurahia na nilikuwa nampenda, ni rafiki yangu, ni dada yangu, tena ni mama yangu. Sasa nimepoteza dada yangu, rafiki yangu, mama yangu. Mniweke tu kwa maombi na muombeeko watoto wake na hiyo boma. Mungu awabariki.
Iserange lizomya Yehova Nyasaye nomwayi nomulindi oyo nindeta khurula khwakosisye mama Alice. Ndabene sibera neindenga nembola bandi nasinjire mubandu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Alice ula sinja kukalukila mukambo emukoloba tawe, nza khwitsa za embi. Mama Alice ula yalwalakho 2024 nindi munyumba imo bana nibeza bananga hamba iyo zorole mama afwana mbwela nende mubutititi bwanje nikatoka mbio nikaenda nikapata mama Alice aongei, nimulangakho nimusungusakho hata hakufanya chochote. Nishukuru daktari ambaye alikuwa hapa kwa moto, akakuja akamdunga shindano akamwekelea maji, mama akaanza kushutuka akapata nafuu. Nikamwongelesha hiyo usiku, akaanza kuniongelesha, akaniambia saa hii nasikia yako vizuri, fahamu imeanza kukuja. Na nikamwambia nimewacha nyumba bure, wacha nirudi tu huko, tutaonana kesho. Akaniambia bandu bakule hali betia olole inyumba. Na nimbola mwana Fredi alinde amulinde. Toto kweli mwana Fredi amala namulinda mpaka lwa bana banje aba beza asubuhi. Niwachaka kushughulika bahira mama msibitali mpaka akaenda mpaka Nairobi. Hao watoto walikaa wawili wakasema, mama, sikhulolanga ifo khuli bakholi bezikasi, sikhulolanga ukhwakunyala khukhola tawe, esyokhola wepange uje olinde mwaliko wuwo musibitali. Toto kweli namala nikhola mbwo ninja Nairobi khulwa nende omusiani wanje Buruku nomukhana nacha neindege shichira nachakile khandi khuba bubi. Kwa hivyo akaenda na yeye, mimi nikamfuata nyuma. Wakati nilienda huko, mama Alice alifurahia sana. Nachaka kubona, nachaka za kuona angu mwana uwe. Mwana wanje wakhora, nase nimbola ndakhora, soli mwali kwanje da uluju mwana wanje. Tukaongeleshana na yeye. Sasa wakati nilitaka kutoka huko, kwa sababu hiyo hospitali alikuwa ndani, watu wanamshughulikia. Wakasema sasa hakuna mtu kumshughulikia, sisi wenyewe tutamshughulikia. Mimi nikarudi hapa nyumbani, mama Alice akawa huko muda tena akarudi hapa nyumbani. Sasa aliporudi tu hapa nyumbani, nikaona mama Alice amepona. Nikafurahia. Ero bwaisire bubane bwabekho bwokuona ta. Bwaburufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndabe nindi zakari mu nyumba yanje ila. Nendo mwana aleta umurende.
Niambola Fredi anakuita. Abola mama si aliko bulayi ta. Nimbola kwenda huko. Mama Alice yakabira ya nikhulomania naye niyambolanga bani mbuli omundu okhwiba elikomya nende omwoko kwali nundakile. Nibabirano mulina wuwe nibetsa nibasiesya khwala niyanangira sa mumagomya mala mdogo mdogo oli munyumba imwo nase nimbola ndimo. Hasi khuno khuyokakho naye niyambola bani pole. Kitu cha kushangaza, mama huyo aliniachia kikoi yake hapo chini, akaniambia bukule kikoi hicho umwene namanya litukule nambukule. Sasa nikashindwa, huyu mama ananiambia nini? Rafiki yake anajaribu kumwambia rudi nyumbani, na anakazana tu mpaka kuheleke kose kudaktari wanje amarande sanga. Kwa hivyo mama, wakati tuliwachana naye, na mimi nikasema naenda kwa practice ya kwaya, nikawachana tu na yeye hapo vizuri, nikachukua hiyo kikoi nikaweka kwa nyumba. Mimi nikafikiria ako vizuri. Tena butiku khandi mwana ndola kukuma mbola bila hiyo chorere mama khandi sali bulayi ta. Mama ni kama anatuacha. Ninja milibishi ninyola murende usinjiala. Bana befu kuyanze kwa barende. Omurende ni mundu mulayi khandi kuyanze kwa bana befu yaba. Umwana anyala kuinya mbuko. Murende ula ndanywa nasinjiala nikuja naye kunyola bana abo sasa Fredi urule uje ukhaba mutoka. Nikwinjira muno murende. Nikunyola mama akwisa iye akwaiye. Sahera hata nimusungusa nimura wewe unaenda wapi wewe? Uzizaena na kwa kayoka kwa nawe hala. Mama siajipaho tawe. Nibabola bani kuseka khara munyumba yumo. Hali siafana kholle mbwera uchiye. Toto mama yamala niyeza namina khwano namina khumwoyeko nanyola mama Alice akhole mbwena uchiye. Nawe Fredi akharera mutoka. Ifo kubola sasa kuche khulolena imbeli che mukhana inabwe khwile muhaya. Khulola khuchi khwile ena khwile imbeli. Lwakhwasia muhaya nikhwingisia munyumba mula nende abana bakhwali khuli nabo. Mukhana yapima nambola mama, huyu mama alianza kugonjeka lini? Nikamwambia huyu mama anagonjekanga suka nini pressure, anakuanga na ulcers tena ako na arthritis. Sasa anamezanga madawa, nimbola aliniambia sijui madaktari walimkataza kumeza madawa. Sasa anamezanga tu ile anaona. Akaniambia huyu ni daktari mgani? Nikamwambia mimi sijui. Na ni nani kwako? Nikamwambia ni mwalikwa wanje. Isoreti ndani yemanya hadisi okole mbwena uchie. Kwa kwenya Fredi amanye tayari. Kwa hivyo kwa mara ng'ang'ana butuku bwene bura khwira yena Coptic. Bane musaireho. Ngosisye ninjonyele hango mara nja kubuza alisira. Gajira baborano mulina wanje. Nindamanya ni mwalikwa wanje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kubuza naye bulayi kata ninji ala nanyweze chai mpaka yambe chai. Nimbula sindu munyumba mula saingina abole bukola sindu iso choteke mbo ese ndajiye sindu bitayi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bakambi mukusaile hasa ise musaile. Niyakombo mukasiwe kwa majina ni Janet Inyangala.
Nende abarule mbalimbali, wageni, majirani, wale wameacha skuli zao wamekuja kusaidia kusindikiza shemeji yangu. Hamjamboni? Bwana asifiwe. Mimi sitaongea mengi, ni machache, kwa maana mmesema mvua iko karibu. Mimi shemeji yangu alikuwa mzuri na alikuwa moto ya kuotea mbali. Mimi tulikaa na yeye wakati nitoka na hapa nikaenda Nairobi, tulikaa na yeye na chini ni mzuri, kwa maana mlikuwa mnakosana taka hiyo hiyo, baada ya mataka kidogo anakuambia Mulamwah, karibu, chai iko hapo. Na saa ingine nao umekasirika, nakwambia kunywa chai, mpaka unakuta ile roho imetoka. Tulizoezana naye, nilimjua, tukazoezana naye mpaka saizi vile ameenda hivi, aende Mungu amweke mahali pema. Alikuanga na roho ya kukasirika mara moja, Na tena maneno yake ilikuwa inatoka mara moja. Kwa hivyo kama mimi semeki yake namwambia Mungu amweke mahali pema. Mimi ni Enos Mukabi Osembo.
Alice nomulayi, yali omulurusia ise. Yambola hikata nosina khutia abana, lakini mbakhutsekha. Alice nomulayi kata omwana we buruku nwitsa khanje waparanga hina khanje, wekhala nakho. Alice abola hi kata sikhabakho muleli ta. Nimbola nindi na bana notsia khaba muleli. Ndakusia buruku khulwa yakhola omwana omuchesi. Abandu ba Nyasaye, Alice utsiye nomurende wanje khandi olwa yetsa narula Nairobi, nisatsia emukitsi wanje ile silibwa ninda wikhaye khunjira. Ninzia nimbola omusakhulu wanje omundu ula bali khumwisia khustage esirali sia katoto. Omwana Mukabi yatsia namureba alo otsie ena, nabola hindi ali nzie wa Kiliopa Otsembo. Niyamukhonya misiko namwinjisia hango ha mwana wokoti huyo. Khe Alice khumenya naye bulayi. Alice yafwana omwana wefwe, ese arula Emang'ali naye arula Ebutongoi. Makhandi obwikho bwanje bulio mwitsukhulu wanje khandi watsia mufamily yabwe iyo. Omusiani olangwa Buyuko wetsa mumakasiti Nairobi, wabukula omwitsukhulu wanje. Khe sindi omwikho, khe nimbira Butongoi manyenge ndi omwikho.
Mwami Yesu etsomibwe. Mbare ise ndi omurende wa Alice, ndihala naye alihala. Amanya alombakho bweyangu neyechakho khumbolela kabetsa nalolile khwikhalakho naye khutwakakho naye. Litukhu lyene lya Alice akorera kala kesibela. Sikila ndecha khulangwa munzu sindu kama saa 2:30 mbu. Mundu niyecha niyananga niyambolela obola obire umbolela ni wina omulokole. Mwana ndachia munyumba mula ndachenya kata ndakorwa bwambolela omulokole. Yareba cha mamwalila makhono. Lakini khe litukhu lya Alice lyola kachila Nyasaye amubikha alayi yaya yamulombela. Lakini mumaondo mukhusayile. Sikila nimbola mukhusayile mumaondo imukhukosisya barenda benji abasiele singa ifwe. Basikayitsamo abana bati khe khukorwa abana bati bene aba nakhubalinde mbwena nomba nakhubebalile mbwena. Likhongo mukhusayile Alice abechanga omurende omulayi khwikhala naye khulitsa naye ma nakesibela mukhusayile.
Ningependa kwanza kushukuru kwa umati wote, kanisa, kwaya, wageni wetu waliojitolea kutoka mbali, kuwakaribisha kwa ibada ya mama, na asanteni kuja kutukaza kamba. Ningependa kabla niseme kama pastor ataniallow, kuna tu mama mmoja ningependa aseme neno, alafu mimi nitaendelea.
Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na severe arthritis, nikawa admitted Kaimosi Hospital, wakanifanyia surgery, waka replace the knee. Nilikuwa sitembei sana. Sasa kuna wakati Jumapili last Sunday ile tulikuwa kanisani, wakasema kama una rafiki chukua kadi umpelekee akuje kwa hii harambee. Na nikakumbuka nina marafiki zangu hapa wawili, Mama Daina baada ya Dr. Late Mchina na huyu Mama Alice. Nikachukua proforma nikasema nitampelekea Alice aniandikie na kadi, nikaita Mama Daina kama mgeni wa heshima nikamletea. Sikumpata na nikasema wacha niende kwa Alice, nikitoka nitapitia hapa. Nikaja hapa. Nilifika hapo kwa Sali, nikaona njia, nikasema hii njia ndio ilikuwa inaenda kwa Alice. Wakaniambia ni hiyo, fuata tu hiyo, mwisho wake utafika kwa geti yake. Nilifuata nikaona na ni mrefu. Nikapata mzee mmoja hapo, sijui ni pastor wa Divine, nikamuuliza hii njia itanifikisha kwa Mama Alice? Akaniambia utafika, utaona gate imeandikwa Umbakani, ni hapo. Nilipofika kwa gate nikafanya hodi, nikaona yeye amekaa hapo. Hodi, alikuwa hajanitambua. Nikaingia. Aliponiona alikuja akaniangukia, akasema, Sela, ulipotelea wapi? Nilienda kwa mtoto wangu Marachi juzi na Awasiroli basesi mbili. Nikasema, Sela, huyu wako wapi? Sikukupata. Nikamwambia nilikuwa nimelazwa hospitali, hii mguu ilinianza 2018, nilikuwa sitembei sana. Alifurahi akasema watoto hao wako wapi?
Fred huyo na huyo mwingine akawaita, akaambia hao, mnajua huyu? Ati hapana. Huyu ndiye alifanya mkapata hizo birth certificate zenyu, ni huyu mama. Ni rafiki yangu sana, alikuwa anafanya hapa zamani. Akaambia Fred, toa hizo mapicha. Fred akatoa mapicha. Akaniambia, twende nikuonyeshe nyumba za mtoto yangu Buruku amejenga rental houses. Tukaingia kwa hizo manyumba, nikaona, nikaomba. Akasema, nikamwambia Mungu asaidie Buruku. Asante kwa kazi mzuri alifanya. Tukakuja, tunatembea tu polepole. Nikamwambia surudi, akasema pana mpaka nikufikishe kwa barabara. Tukafika hapo kwa huyu mama Maragoli, akasema Maragoli, kuja usalamie rafiki yangu. Akasalamia yeye, akanisalamia, akamtupia kikoyo, akamwambia chukua hiyo, sijui nitachukua siku gani. Sisi tukaenda tu, tukaenda tukafika kwa kliniki ya huyo daktari, akamwambia huyu ni rafiki yangu, pima yeye pressure. Akanipima ikawa juu, nikamwambia vile tulikuwa tunatembea haraka haraka, mimi niko kwa treatment na nilikuwa nimemeza madawa hivyo tu. Sasa wakaniambia tukuchukulia hapo pikipiki, nikasema niko na pesa nitachukua tu pikipiki niende. Nikachukua pikipiki nikaenda. Saa 1:30 simu ikalia. Kasema halo, mtu aongee. Kasema sasa nitajua, nikaambia mzee sasa nitajua ni nani. Tukalala. Kufika saa 6 tena simu ikalia. Mama, wewe ni mama ule alitoka Maragoli, rafiki ya mama Alice. Wewe ndio ulikuwa naye kwa kliniki yangu. Alice hayuko tena. Nikamwambia ameenda wapi? Akasema alianguka chini, watoto wakaniita kupeleke Mwaya, wakaenda wakapima, tukapata yeye ameshaaga. Nikamuuliza kwani pressure ilikuwa imepanda? Akasema hata mimi nimeshangaa, lakini na suspect alikuwa na cardiac arrest. Yaani roho ilishtuka tu na akakufa. Nililia, nililia, sikulala siku. Nikasema Alice ulikuwa unaniaga. Umelikuwa unaniaga na kunipa vitu vizuri hivyo. Nililia mpaka saa hii sijaamini kweli rafiki yangu ameenda. Kwa hivyo tukiwa wazima uwe tayari, mshukuru. Hata alikuwa ananiuliza mzee wako wako wapi? Nikamwambia amepewa ukubwa wa PAG. Yeye amesimamia district ya Chabgani. Akaniambia Mungu ni mwema. Mzee wako na mzee wangu walikuwa watu wa raha. Kama ameokoka hivyo ni vizuri. Kwa hivyo ukiwa mzima omba Mungu, jifiche ndani ya Mungu na ujiweke tayari kila wakati. Sikujua nitampoteza huyu rafiki yangu. Alikuwa hata akileta watoto wakimletea kitu mpaka anipigie simu aniambie kuja, anigawie sukari, anigawie kila kitu. Watoto msiniwache. Kwa majina naitwa Sela Boge, naishi hapa Maragoli.
Asante sana mam, pole kwa hayo. Huyo ndo mama aliyekuwa na mam mara ya mwisho. Tunamwambia pole. I would like to introduce maybe some people. First, I'll start with my family, my brothers and sisters.
Mulembe, mulembe khandi sesimanyile Oluswahili ta kata Olusungu. Alice ni mama Brook yenyele abana babwe. Ise ndi omwana nga Brook. Mama wanje ni Sera wa Alice alonda. Oundi aliya alangwa Sara. Ke Brook ise khusayila obulamu bulayi obe chonjo. Ulindango nobuti tinyu sana. Omanye otiyekho sa abundu wosi mama aliyo. Nondi mpaka wepa atupange. Lakini ise nakhuchende wichekho mulwole, ise ndamenya mulwole mbechakho mang'ali.
Okay, hatutaongea mengi. Mimi kwa majina naitwa Caleb Abisai Otsembo, ikiwa brother wa kina Bruku.
Jamboni nyote. Mimi kwa majina naitwa Moses Ozembo. Brook ni my brother yangu. Nimepoteza my mom. Please tuombee. Ombe sana.
Inywe abakambi nende kwaya yambo yose malayi ndakhamusesia mulera lya Yesu mulembe mwesi mulembe khandi ise Alice ni mama wanje nomukhana wange mama Rita. Ise ndi omusiani wa mama Rita rulanga emangali emuwondo muvillage ye Busamba. Mama Alice yakhukonyanga yali yakuyanja sana, yali mama wobusangali sana.
Ndakhasaya mukhusayilekho ma khube nende obuwambani khukonyanenge khurakakananga khumasika okonyene tawe.
Bakambi, family eri khubalala bakwiliyiwe abechile khukhonya khukoma mama ndabasesya mulembe mwesi mulembe khandi khumera ni Martin Omwinda, omwana wa the late Rita Auko, oli omukhana wange Alice. Ngosisye sana, menji khwalomele mukoloba babe khwibukana. Abana ba Alice babali Brook nende Mami bayikhonya sana. Olwa ndanyola ekasi litukhu lyokhuranga khwatobela Nairobi, ne papa wanje uli ano Agrosaka yareba lero wola Nairobi okona ena, ne niyambolela khupira Brook oli omusiani wefwe. Brook yangaribisha ningono wuwe khandi niyambira mu college obabola arumishira Oluswahili. Brook alinikaribisha akiwa na Mama Marvin hapa, nikalala kwake. The following day wakanipeleka college. Nilikuwa nimekuwa recruited kujoin the forces. Wakanipeleka college nikajoin. After 9 months Brook alikuja na baba yangu pass out. Tuko na Lilian hapa ambaye tunamuita mami. Graduation ya sister yangu Joan, mami made the graduation ceremony colorful. She used a lot of money. Akapamba graduation ya sister yangu Joan ambaye ndio firstborn wetu wako pale, atapata nafasi ya kuongea. Sitaongea mengi, mengi tuliongea jana katika ibada after tumetoka mochari. Asanteni sana. Ingone mangale muondo wakhalomano no msiani wefwe embo sana.
Tumeambiwa tuongee Kiswahili. Brooke ni my brother. The last time nilionana na yeye nilikuwa mdogo sana. And I'm very sure anashangaa niko hapa. Lakini pole, nakuja kuambia mama pole na kuwaombea heshima yake ya mwisho. Kwa majina naitwa Charles Ngonze, mimi ni brother ya Brooke.
Haya, kanisa wote wamekuja kutusaidia kuomboleza. Hamjamboni? Hamjamboni tena. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Ngonze, na huyu ambaye mnasikia akitajwa kila wakati Fred, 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 mimi ni ndugu yake mkubwa. Fred ananifuata, alafu nyuma yangu kuna Makungu, msichana mdogo. Wale ambao wanakaa hapa, kama mnaweza kumbuka kitambo kidogo, that was 2008 niliishi hapa, nilikuja nikaishi hapa, tulikuja tukiwa wote watatu. Lakini huko nyumbani kama kawaida, wakati nilikuwa nimepoteza mamangu mzazi na anti yetu akawa ametuchukua tukuje tukae hapa. We have sitaongea kwa lugha ya nini ya uchungu, lakini tuko na ndugu ya baba yetu ambaye hajaonekana hapa, of which ni si picha mzuri kwa familia. So alikuja akasema ya kwamba mimi nafaa kurudi niende nikae huko nyumbani, na niliporudi kukaa na yeye maisha ikakuwa magumu, ikabidi nitoroke. There is a time nilitembea mguu kutoka nyumbani Mungetsa, wenye wanajua Mungetsa, mshaisikia Mungetsa, huko karibu Bukanga. Nilitembea mpaka daraja mbili nikienda kutafuta maisha, kwa sababu maisha ilikuwa imekuwa magumu. So nilikuwa natafuta kuenda kule mamangu alitoka, na ni huko Maragoli. Nilipofika pale Bunyore Girls nikasahau barabara ya kuingia, nikapita mpaka wapi? Daraja mbili. Nikapatana na Msamaria mwema tena nikarudi kwa boma. Babangu alipokufa akazikwa mwezi wa 10 2011 sasa hapo ndio kiliumana, na nikaambiwa hata mambo ambayo yalikuwa magumu, wengine hapa wameyasikia. Kuna yule, in fact there's one mama, simama tukusalimie, Alice. Huyo ndiye alitulea tukiwa watoto wadogo. So yeye ametoka nyumbani pia amekuja na ujumbe ya kutoka huko ambao sio ujumbe mzuri, na tunahuzunika kusikia mambo kama hayo kama familia, ni uchungu sana. So nilipotembea, wakati nilirudi huko, babangu alipoaga akazikwa, mimi nikaona siwezi rudi kukaa huku kwa sababu kuna ndugu yangu na kuna dada yangu, nitaongeza mzigo. Ilibidi nika drop shule, nikatafuta vibarua, nikatoka, nika trace mpaka mahali mamangu alitoka. Na wale kule mamangu alitoka wametembea, wamekuja pamoja na mimi. Ningependa wasimame wapunge mkono tu kutusalimia. Huyo mwenye amesimama wa kwanza, tafadhali wacha tuende mmoja mmoja. Huyu mwenye amesimama wa kwanza, that is my mother. Hata kama hajanizaa, huyo ndio mama yangu, ninaishi na yeye Nakuru. Huyo ndio amenilea mpaka nimefika hapa. Kuna wa pili ndio huyo pia, huyo niliishi na yeye. Huyo anakaa tu hapa karibu, anaketi hapa karibu Banja, hapa Gambogi. And then kuna mjomba wangu, ndugu ya mama yangu, alafu kuna my auntie also. So hao wametembea pamoja na mimi kukuja kunipa mkono wa kunipa pole, na nimewashukuru kwa wao kujitolea kufika hapa. So yule ambaye ameongea Charles ni ndugu yangu mkubwa. Kwetu tuko na nyumba mbili, kuna nyumba mbili. So mama yangu aliaga, lakini tukabaki na mama mwingine. Ako wapi mama? Yes, huyo ndio mama yangu mwenye amebaki nyumba kubwa, na Charles ni kijana mkubwa kwangu, lakini kwa nyumba ndogo mimi ndio kijana mkubwa, nafuatwa na Fred alafu na Makungu. So kwa wale ambao hawajaniona kuanzia leo, mimi ndio ndugu ya Fred. Na nashukuru Mungu kwa umbali huyo amenitoa, na ninazidi kuwaomba ya kwamba mzidi kutuombea kama familia, kwa sababu wameisha. Tumebaki na Auntie Sara na Uncle Biuka ambaye hajajitokeza hapa. Ni hayo tu, asanteni.
Praise God once again. My name is Victor Katoya, and I actually want to thank everyone who chose to come here to stand with us during this trying time. We don't take it for granted. It's very painful because we've lost a mom, we've lost an auntie, and we've lost a pillar of strength. So we really covet your prayers, na tunaomba sana mtuweke katika maombi. Ni hayo tu kwa sasa. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Kanisa, wageni walioacha kazi zao kuja kutusaidia kuomboleza shangazi wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mwanzo nitaongea kuhusu shangazi. Mwenda zake ni shangazi wangu. Mimi ni mtoto wa Nathan Akoni Ng'onze. Shangazi amekuwa rafiki kwangu na amekuwa mshauri mkuu, na hakuna siku Auntie Stika amewahi kunishauri kwa ubaya wowote kwa mtu ama kuchukia mwenzangu. Amekuwa amenijenga na nimepoteza mtu wa muhimu sana. Nasema tu Mungu amweke mahali pema penye amempangia. Na sister yangu mami na shemeji, mkae karibu na Mungu. Mungu anaweza yote. Hata sisi tutaenda siku ikifika. Jambo tu la muhimu, kila mtu hapa ajaribu kufagia barabara yake, kwa sababu kifo ya siku hizi iko tu hapa.
Iko tu hapa karibu. Kaa karibu na Mungu na Mungu atawatia nguvu. Majina yangu naitwa Amiri Jackson.
Hamjambo. Jambo tena. Kwa majina naitwa Newton. Brooke ni ndugu yangu mkubwa. Ni uchungu kupoteza mzazi, na Brooke na mami tunawaombea sana, na tunaomba kanisa ituweke kwa maombi kama jamii. Asante.
Anaitwa Caroline Mwanja Uluku, anatoka kule Bukusu. Labda aseme neno kwanza.
Kanisa andalizi, kwaya na wale wote waliokuja kuomboleza nasi. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunashukuru sana kwa kusimama na sisi katika huu wakati mgumu. We've lost a very strong pillar in our family. Vile tumesimama hivi sasa, sisi ndio tumebakia kwa boma plus my in-laws Lily and Naomi. So tungependa kuomba mtuweke kwa maombi, tuendeleze kile mama alikuwa anafanya, kusimama pamoja na kusaidia kila mtu aliyekuwa na shida. Ningependa kualika marafiki zangu na familia yangu wasimame, wenye wamekuja kuomboleza nami pamoja na ndugu zangu. Mimi ni mshiriki wa Umoja Church of God na wamekuja kuomboleza na mimi, ningependa wasimame.
Washiriki wote wale ambao wamekuja kusaidia kuomboleza na wanakwaya wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Evelyn Akolo na tunashiriki katika kanisa la Umoja Church of God. Tunashiriki pamoja na familia ya Caroline.
Kwa majina mimi naitwa Moses Mwanja, baba ya Karo, huyu msichana. Natoka Naitiri, Bungoma, mwisho wa mpaka wa Bungoma na Trans Nzoia. Mvua imenyesha kote, na hiyo ni shukurani ya Mungu. Tumesafiri, sisi ni advance party. Kuna mama ya Karo na wengine wako njiani karibu wanafika. Nafikiri wakati ikifika hata mama atajitambulisha hapa. Mimi nitasema tu kwa machache, alafu wenzangu watanena jambo moja au mbili. Mimi nataka kusema kijana yangu pole na msichana yangu pole. Kifo ni chaguo la Mungu. Mungu amefanya jambo, na kama binadamu hatuna swali. Sisi wote ni wasafiri. Basi ya kusukisha Basakwa ilifika stage yake, wakaita na akashuka. Sisi tukubali. Wakati huu si lazima tuseme kwa Mungu ni asante kwa ile muda alituwezesha kufanya mambo mengi na mwenda zake. Ametangulia, tutampata huko. Sina mengi ya kusema, mnajua kifo ina machungu yake. Kifo imeharibu hesabu kwa familia, itahitaji kupanga upya. Kifo inafanya wahusika hata kupoteza network, lakini yote kwa Mungu tunasema mfarijike. Kwa heshima tunaosema mfarijike, hiyo ni njia yetu. Sina mengi ya hapo, lakini tumekuja tu kwa wingi kuja kufariji nyinyi. So mimi kwa niaba ya familia yangu na ukoo wote pahali natoka, wametuma rambirambi zao waseme tusimame na Mungu. Karo, mtoto yangu, jipe nguvu. Umepoteza mama, kubali. Kijana yangu, kubali. Msichana yangu pahali yako, pole, kubali. Ya Mungu imetendeka. There is no questioning. Asante. Nilisema mimi naitwa Moses Mwanja kutoka Naitiri, Tongareni, Bungoma pale juu. Asante.
Takatifu na waombolezaji, hamjambo. Ninaitwa Samuel Natembe Wanyonyi,
Mimi ni mjomba wa Karo.
Mimi kwa majina naitwa Kevin Simiyu. Mimi nasema tu familia pole, kwa maana dunia imekuwa karibu sana. Sasa tunajipa tu Mungu. Barikiwe sana.
Waandalizi, waombolezaji wote, hamjambo. Mimi naitwa Festus Mwanja, mimi ni ndugu ya Karo. Naambia tu dadangu, jipe moyo vile umeambiwa na shemeji Brook na familia kwa ujumla. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robert Wafula. Mimi ni ndugu ya Karo mkubwa. Mimi ningependa kuambia shemeji Brook na dadangu Karo, poleni sana. Pole pole sana. Na mjipe nguvu, tawaombea Mungu awape nguvu katika hii hali ngumu. Na pia ningependa kuambia Marvin na Rita, pole sana kupoteza nyanya. Mungu abariki. Ni haya tu, asanteni.
Kwa majina ni Cedric Malenya, natembea. Karo ni kazini yangu. Shemeji, jipe moyo, tunawaombea. Haya ni hali ya kawaida, ni barabara ya kila mtu anapita, lakini tunajua ni uchungu, tunajua pole haitoshi, lakini tutasimama pamoja kwa maombi. Asante.
Wana matanga temsalamie nyi wote, hamjambo. Kama mmeniona tu mnifanyie tu hivi. Asante. Kwa majina mi naitwa Joseph Wanyaula, mi ndio babu ya Karo. Ula alipaki mdogo. Usione babake ni mzee, huyo ni mtoto yangu. Nasema tu ni pole. Kifo hakuna mtu anakuanga na upingamizi, ikiingia imeingia. Na wacha msichana wangu atembee vizuri, hata sisi siku zimefika tutakutana naye huko mbele. Iko ile mtu atabaki hapa. Hebu angalia mikono zako mahali zimekaa, angalie mapua na angalia wapi. Poleni, poleni sana. Asanteni.
Asifiwe, asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hivyo ndivyo alivyo. Poleni sana wale wote ambao tumefiliwa. Pole sana kwa Karo na Brooks, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mama. Tunasema tu mama aendelee kupumzika na amani. Alikuwa mgonjwa, anytime anakuja Nairobi, Karo alikuwa ananiambia mom is around, amekuja for medication, na tulikuwa tunamwombea hata kama tungeweza kufika. So tunafanya na Karo Kenya Power, na kwa niaba ya Kenya Power pia tunasema pole, tunatuma rambirambi zetu, tunasema tu pole. Mungu aendelee kuwatia nguvu na Mungu aendelee kuwafariji. So poleni sana, na wacha sisi wote tujue kwamba tuishi tukijua kwamba hiyo ndio njia ya kila mmoja wetu. Mama amemaliza safari yake, sisi wenye tumebaki tujiandae, na Mungu awabariki sana. Majina naitwa Betty Wanyonyi, asanteni sana.
Mama yangu ako nyuma, walikuja na gari mbili tofauti, so ningeomba akikuja nipatiwe tu ruhusa asalimie kanisa ili apatiane ujumbe wake wa rambirambi.
Sasa nitarudi upande wangu. Ningependa kuwaalika ninaofanya nao kazi. Naweza kuja alafu mmoja anaweza sema wale ninafanya nao kazi.
Mungu ametuwezesha tumefika hapa salama. Tunafanya kazi na Jonathan is actually my boss and these are the people we work with. Sisi tungependa kusema kwanza kwa Mungu, it's a celebration of a life well lived. So as much as we are sad, tunaona matunda ya mama kwa hii familia, ile upendo iko, ile amani iko. So imekuwa changamoto kwetu kujifikiria na juu kila mtu atapitia hii njia, tujikaze wakati bado tuko na maisha, tujue kuishi na watu vizuri. Watu wengi wameongea kuhusu jinsi mama aliwapenda, Aliwapea zawadi, aliwasomesha, aliwapea chakula. Tumesikia tu mazuri na sisi wenyewe tumeshuhudia jinsi vile tulifika, na hiyo kwanza ni kitu ya maana zaidi. So poleni, but carry the bendera ya mama juu. Mzidi kupendana, mzidi kuishi na amani. Kampuni pia imetuma pole zake na tutazidi kukusupport as anything that we can do to just help with your journey, we are willing to support you. So take heart and we shall be with you all the way. Asante.
Hamjambo, Kefa Oluoch is my boss.
Hamjamboni. My name is Bijo Mwenda. Sharon is my boss in engineering department. Poleni sana kwa yale yaliyomfanyikia. Continue being strong. I know your mom loved you so much, but amepumzika, but jipeni nguvu. Tuko pamoja. Thank you so much.
Hamjamboni, majina ni Peter Mtuva. Hamjambo, nimefia namna hii kama mnaniona. Kwa majina ni Wilson Derito. Jonathan is my boss. Thank you.
Hamjamboni, kwa majina ni Joseph Mudwa. Brooks is my boss.
Hamjambo. Kwa majina ni George Githia. Brooke ni mkubwa yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Twela, tunafanya kazi na Brooklyn.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni kama hamko hapa. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Caleb Omondi. Jonathan is my boss.
Asanteni kwa kuja kutukaza kamba. Kando naofanya nao kazi, nadhani mimi ni mtu wa marafiki wengi, kwa hivyo siwezi marafiki wakuje wasimame hapa, lakini wanaweza simama pahali wako na wawave, ndio tupunguze pia muda, kwa sababu naona huku juu sio kuzuri sana. Thank you for coming. Mimi ningependa kusema sasa yangu. First, we are celebrating a life of Mama. Mama who has taken care of us. She has put us through life. She has taught us well. She has made sure we are well educated. She's dressed up us, and she has always encouraged us that we need to be the leaders in anything we do, and you have to do everything to your best of your level. Mlisikia kila mtu akisimama anasema mama alipenda masomo, na mtu yoyote yule atasema ameishi na mama lazima usome. Hakukuwa na shortcut upande wa masomo. Mama alikuwa entrepreneur na alipenda biashara na alijikaza, alijituma asubuhi na mapema. Alikuwa anafanya kazi Nairobi, alikuwa anauza mboga. So tulifundishwa kuamka mapema, labda ataamuka kabla aende soko ni saa 10 ya usiku, lakini atahakikisha umeamuka, umekunywa chai, amekupatia maembe ya kwenda shule, umevaa nguo iliyopigwa pasi, ndio utoke kwa hiyo nyumba. She loved smart things. She loved a nice life. She loved living. And for us, I will really want to appreciate my sister because she has been there. We have held hands together in every situation we have been. We have done for Mama what we could, and I believe we gave our best. But God's time had come. So we are telling Mama, bye. You've left us and we'll remain strong. Muji tutakaa, tutawakaribisha vile aliwakaribisha, tutahakikisha the legacy keeps going. Na ni vizuri ako na wajukuu wengi, kwa hivyo nitasimamisha wangu, wengine watasimamishwa na hao wengine. Kwa hivyo wajukuu my daughter and son.
My name is Marvin Osembo Makwali.
The son of Jonathan Osembo and Caroline Mwanja, and the grandson of Alice. We are here to celebrate her life lived well, and we say thank you for everything she did for us, and we'll remember her gracefully. Wherever she is, may she rest in peace.
My name is Rita Laima Auko Osembo. I'm the daughter to Caroline Mwanja and Jonathan Osembo, and the granddaughter to Alice Osembo. We are here to say goodbye to her for all the lovely memories she gave us, the laughs, the good time. But it has finally been her time to go to a better place. We just want to say that may she rest in eternal peace.
There are many granddaughters and many grandsons, and there are those who have taken her character, which I know one time will pop up and Mama will be back again. So thanks very much, everybody who has come. We really appreciate as a family. We are so grateful. We don't know what to say. It was a journey that we thought would be a strain for us. But with the help that we got all across, from every entity, from everybody we gave a shout to, people turned up for us, people stood with us. Kanisa imekuwa na sisi. Wakina mama ninao hapa niliwapata wametushikilia mkono. And we are very grateful for every effort, for everybody who has come in, for our sisters and brothers. Everybody turned up and it was made very easy for us. We also appreciate for the financial support. Whoever has tipped in anything, I'll just say, may God bless you. May God add from where it came. And may God make sure that you are also well taken care of and you are refilled. Whatever you gave will be filled and given in big numbers. Maybe I will not speak much because I think I'll be doing another session at the end. I'll just want to say thank you very much and asanteni kanisa kwa kutushika mkono. Juzi nilishindwa kuongea, lakini sasa mnaona niko poa. Kwa hivyo Brooklyn is still alive.
Wa kanisa na wale wametushika mkono mpaka wa leo, familia ya Osembo, familia kule nimeoleka, wale wamekuja kutuomboleza, nasema good afternoon. Okay, because I know there are some who may not understand Kinyore or Kiswahili. I will mix both languages. So mimi nikisimama hapa, mimi ndio msichana mkubwa wa mama. Najua watu wengine wanashindwa mami ni nani. Mimi ndio mami. Hiyo ndio jina najulikana nayo kwa sababu mama aliniita mama yake na alikuwa bado msichana mdogo. Sasa akasema huyu ni mama wangu. Sasa mkisikia mami ni mimi, lakini sasa nimechange majina ni mingi, eh? Nilizaliwa kama Lili Ateko Osembo. Nilipooleka zile maziku zetu unapewa a certificate na Osembo ikatolewa ikaongeza Masinde. Sasa nitaanza kitu ya kwanza, mimi nafanya kazi Kenya Methodist University, I'm a lecturer, kwa sababu wenzangu wamesafiri usiku mzima, basi ikakwama, iko pale. Nataka niruhusu waji introduce, waende wakule, alafu waanze safari ya kurudi Nairobi. So Kenya Methodist University, those who have come to grieve with me, kindly come forward. Nitawapatia nafasi.
Abeli kanisa, abeli Olisola nende abacheni balia bosi betsa khwikhula mama Alice bashesye mirembe. Mulembe khandi. Mimi ndio Mapesa. Nimesikia Lili akisema yeye ndio mami. Sasa sisi tumetokea kule Kenya Methodist University.
Na tumekuja kumfariji mwenzetu hapa, lakini venye mmesikia tumechelewa kidogo, so mtuwie radhi. Sasa kabla niwa introduce, kwa majina naitwa Job Mapesa na niko katika kitengo cha public health. Tunashughulika na kusaidia watu kula vizuri na kuishi vizuri so that siku zao hapa dunia ziwe nyingi. Kwa hivyo in case hautatuona, kuna wenzangu pia hapa wako vitengo vingine mbalimbali, na jambo letu kubwa kabisa kule ni kujaribu kusaidia watu kupata elimu. Kwa hivyo tungewaomba, kwa sababu mnajua mami sasa hilo ndio jina lake. Sisi kama tutakuwa tumeondoka, kuna makaratasi huwa tunatembea nayo, anaweza pia wapatia. Kuna mzazi yote ana mtoto anasoma kule Kenya Methodist. Sasa hata kama tuko kwa mazishi, tutaomba hii familia, kwa sababu nimeona daktari, nimeona engineer. Kwa hivyo inamaanisha mama alipenda elimu sana. Waanzishe wakfu wa Mama Alice, na huo wakfu support watoto kule Methodist. Na ikiwa mtoto atatoka hapa katika hili boma ama hiki kijiji akuje Methodist, mimi binafsi nitalipa 10% ya tuition, lakini kwa jina la Mama Alice. So that was a by the way. We are so sorrowful, and when we got the news it hit us hard, kwa sababu for the last few months I think many of us have been attending burials. I lost my brother last year in July. One of our colleagues lost her mom around January, was it December I guess? Another one in January. Kwa hivyo ni kama kifo kinatuzunguka, lakini tunatumai kwamba Mungu atatupa nguvu. Acha nipe wenzangu nafasi.
God bless you. Mungu awabariki. Unampenda Mungu? Yes, hii kikao ameandaa ni kwa sababu alikuona wewe ukiketi hapa na unalishwa neno la Mungu ambalo ndilo linakusongesha karibu na Mungu. Mama Alice tumeambiwa kwamba alikuwa anapenda neno la Mungu na alikuwa mshirika wa kanisa. Na hiyo tu, the unity of God and man, ushirika wa Mungu na mwanadamu. Huo ushirika ndio unatuongoza hadi kufika na kukubalika na Mungu. Kila mmoja anapo hata sherekea hii sherehe akumbuke kwamba kuna siku moja, siku yaja, siku Mungu ambaye ameichagua, anaichagua kwa sababu yako. Siku hiyo unatakana uwe tayari. Tunaposoma hiyo eulogia ya mama, tuna notice ama tunatambua kwamba alijua Mungu na hata aliwaelekeza watoto wake kwa Mungu na alikuwa tayari. Kwa hivyo Mungu awabariki. Mimi nafanya na Lily, yeye ni rafiki wangu, na ninaamini kwamba hata katika hii boma tunapotoa madaktari tutoe pia watoto wa Mungu ambao wanaelekeza mji mzima kwa Mungu. Mungu awabariki.
God bless you. I'm Hope. I work with TVET. Lily Masinde is a family friend.
Bwana Yesu asifiwe. I'm Bridget. Mimi nafanya hospitality. Masinde na mwitanga my mom.
God is good. My name is Spencer Gori. I'm a public health student at Kenya Methodist University. Dr. Lily is my COD, my dad, and my mom.
Thank you so much. Naona nimeletewa mic so inabidi nikubali. Kwa wale wote waliofika hapa kuweza kuomboleza nasi, nasema karibuni sana na pia poleni sana kwetu sote, kwa sababu kila ambaye amekuwa hapa ameathirika kwa njia moja ama nyingine. Kwa jina mimi naitwa Zakia Rashid, na wakati watu wanapojitambulisha wakiwa wametoka upande huu, watu wametoka Kemu, tumeambiwa tu tujiunge na hiki kikundi kwa sababu tuko wachache. Mimi sitoki Kemu. Mimi ni mshauri katika kitengo cha polisi, lakini sababu ya kuwa hapa ni kwamba Lily pamoja na familia yake yote na pia mwenda zake ambaye ni mama Tumekuwa na uhusiano wa karibu sana kuanzia kule nyumbani, na wakati nimekuwa nikiimba kila siku kwamba nitafika hapa nyumbani kumsalimia mama akiwa nyumbani, kwa sababu tumekutana na mama tukiwa kule Nairobi na sehemu zingine, mama akiwa mgonjwa, like kila mahali tuko pamoja. Lakini nafikiri kila jambo huwa na wakati wake. Wakati tunasema tutapanga tuje hapa tumtembelee mama hapa nyumbani, haya yamejiri, lakini tunasema yote ni ya Mungu. Lakini ule uhusiano ndio umefanya tukawa hapa. Ni uhusiano ambao umetoka kuwa marafiki ukawa kama ni ndugu, ni kama jamii moja, wote watoto na kila mtu. So tukiwa hapa sote tunasema ni jamii moja na tunaomboleza mama, na la muhimu ni kwamba tunamtakia mwenda zake kila laheri. Mwenyezi Mungu amweke pema peponi, na kwa wale ambao wamebaki wote, ama sisi ambao tumebaki, tukianzia na watoto wake, wajukuu, ndugu, jamaa na marafiki, tuweze kuwa ni watu ambao tunashirikiana. Ule urafiki ambao ulikuwa hapa ambao umetuleta sababu ya hili jambo, isiwe kwamba itaisha kwa sababu mama tumemlaza pema. Tuendelee kuwa na ule ushirikiano kwa njia moja ama nyingine, tuweze kujenga jamii hii. Asanteni sana.
It's good all the time. Mimi naitwa Lilian Sayo Agola, natoka upande wa Kitale na Lily ni rafiki yangu wa karibu sana. Alikuwa anasoma Bunyore, I was in Lugulu Girls. We became teachers. She took a different path, I took a different path, and watoto wetu tumewalea wote pamoja. Na ningependa sana kusema asanti kwa kukuja kuwashika, because it's not easy when you've lost a parent. It's quite a painful time. But what I want to say, Lily, is that God will take care of you. He has already taken over because he's the father of the widows, he's the father to the orphaned, and he will not leave you alone. And so just stay in him, stay in God, and he will watch over you. Mimi pia ni rafiki. Mimi si mtu wa Kemu ndio tusi confuse watu, lakini now we are all friends and God bless you all. Before niache, mmesikia daktari amepeana offer. Kama mna watoto, mimi nimeretire recently as a high school teacher, and if you have children who are school going and an offer has been given here, tafadhali make sure watoto waende shule. Tunataka watoto wetu wote waende shule. Kuna hapa ule amesema ako TVET. Unajua wazazi huwa wanasema mtoto asipopata A, B kama haendi university basi maisha yake imeisha. No, life goes on. Huyo mtoto akienda TVET apate skills, atakuja kukua useful to you na aende from one level to another, certificate, diploma, degree, if they want to, up to even doctorate. So kwa hivyo please chukueni hiyo nafasi, msi let go, iende hivyo ndio watoto wetu wasome na tujue hii kijiji imesaidia masomo katika nchi ya Kenya. Asanteni sana.
My name is Catherine Mwashi. We work with Dr. Lily. I'm in the Department of Administration. Kwa majina mimi naitwa Louisa Mora, niko katika the School of Business and Economics. So tunakaribisha watoto wote wenye wako form 4 wakimaliza wa join Kenya Methodist University, na kwa familia tungependa kuambia pole na Mungu atawafariji.
Elizabeth Mwathi, the same school with Dr. Lily Masinde. Lily is a good friend of mine, so be comforted by God. We have come to condole with you. Na naomba mama alale mahali pema peponi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Consolata na tunafanya kazi na Dr. Masinde. Yeye ni chair wa department yetu, na huku ni mbali kiasi, tuko wengi, hatukuweza kufika wote. Kwa niaba ya wenzangu wenye hawakuwa able kufika hapa leo, naleta tu risala zetu za rambirambi kusema pole kwa matanga, na kuambia tu Dr. Lily, be strong, it shall be well. Asanteni.
My name is Lynn Shatala. I work in the Department of Nutrition and Dr. Masinde is my direct boss. Pole daktari, shall be well.
Good afternoon. I go by the name of Nahayo Geoffrey. Good afternoon. Good afternoon. I go by the name of Nahayo Geoffrey, a student in the School of Medicine and Health Sciences in Kenya Methodist University. And Dr. Lily Masinde, aka Mami, was my lecturer.
God is good and all the time. Amen. My name is Reverend Funana Dulu Genatone. Jesus Christ is my personal savior. I am the chaplain at Kenya Methodist University, Nairobi campus. Dr. Lily Masinde, ingawa mimi ni mchungaji wake, she is my mom. And that is why I'm standing at this proximity. So tumekuja hapa, as my colleagues have said, from Kemu, and I have a request to make that shortly after I read the letter from the Vice Chancellor, I would request a photo that will be taken with Dr. Lily Masinde that will go into our records that we actually came. Is that okay? Is that imekubalika? Asante sana. So nimetumwa na jumbe mbili za rambirambi. Moja imenakiliwa katika waraka huu ambayo imetoka kwa the Reverend Professor John Kobia Ataya ambaye ndiye the Vice Chancellor wa Kenya Methodist University. Nikatumwa na ujumbe mwingine semi ambao umetumwa na principal wetu Dr. Susan Laimaru. Amenipigia simu tu pinde tulipofika, amesema nilete pole zake sana daktari. Sasa kwa niaba ya chuo kikuu cha Kenya Methodist University, kama mchungaji wa Dr. Lily Masinde, nimekuja kukuambia pole kwa huu msiba ambao umewapata. Tulikuwa nanyi juzi katika mtandao, hata tulikuwa na msichana wako, na tumehisi kuguswa sana na huu msiba kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Sasa kwa heshima na taadhima kuu, ningependa mniruhusu nisome waraka ulioandikwa na Vice Chancellor wetu, kisha nitaiacheni barua hii kwa mama yetu ambaye ni Dr. Lily Masinde. So mkiniruhusu itaanza kusoma. 16th March 2026, to Dr. Lily Jane Ateko Masinde and family. Message of condolence. On behalf of the university management, Senate, staff and students of Kenya Methodist University, I wish to convey our heartfelt and deepest condolences to you and your entire family on the passing of your beloved mother, Mrs. Alice Ayuma Atsembo. We recognize that the loss of a mother is profoundly painful and difficult to bear. During this time of sorrow, we pray that the Almighty God grants you and your family divine peace, strength, and comfort. As the Kemu fraternity, we stand with you in prayer and solidarity, and we remain ready to support you in any way possible. During this difficult season of grief, may you find comfort in the words of John chapter 14, verse 27 that says, "Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid." May this promise bring you peace, strength, and encouragement in the days ahead. May God's abiding presence, blessings, and peace be with you now and always. The Reverend Professor John Kobia Ataya, Vice Chancellor, Kenya Methodist University. Tumeshukuru sana kama jamii ya Kemu kwa kuweza kufika mahali hapa. Nimepata pia kujua kwamba kuna dada yetu wa kutoka kule Mombasani ameolewa kijiji hiki, ingawa sijui ameolewa wapi. Nitamtafuta nije nijue kwao. Kumbe dadangu ameolewa mbali sana. Nikienda nitampa, naenda kumvulia kofia, mwambie kongole, ulikoenda ni mbali mno. Kumbe mapenzi ni kipofu kweli. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki. Shukran.
Yeah, thank you, Kenya Methodist University, for coming to support one of your own.
As they prepare to take the photograph, the next on my line will be my family. My mother had given me out to Marach. My husband is here, plus his brothers. My mother-in-law is quite aged, so she did not come, but we have representatives. So soon after Kenya Methodist University, followed closely will be my husband and his family. Then I will have the siblings. My mother has brought up so many children, including children of her brothers, her sisters, and her co-wife. In my mother's marriage, there were two of them, and my mother has literally brought each one of them in life. So get closer so that we do that.
Mama Alice nimemjua sana na tumetembea na yeye kwa mazuri na kwa huzuni, na vile mmeambiwa mimi ndiye bwana ya mami na huyu Mama Alice nataka tu kila mtu aweke mikono juu. Alikuwa mtu wa mapenzi na alikuwa anapenda kufurahia mazuri. Okay? Nitaanza kwanza na kutambulisha wale nimetembea na wao. Nimekuja na group kutoka kwetu. Mama yangu bado hai, lakini ni mkongwe sana, hangeweza kufika, lakini analeta rambirambi zake. Na nitaongea kidogo juu yake kwa sababu mama huyu ambaye anatuaga alikuwa tu kwetu mwaka jana. So kwanza nimetembea na ndugu zangu na mama zangu na familia yote wamekuja kuwakilisha. So nitapatia kwanza ndugu yetu mkubwa, yule amebaki kama yule tunaangalia like our elder brother, John Masinde asalamie.
Mungu ni mwema na kila wakati. Vile mmeambiwa kwa majina, mimi naitwa John Masinde, mimi ndiye mzee ambayo nimebaki kwa hawa baba zetu wote wameshaenda kwa Mungu, wanatungojea huko. And I'm sure Mama Lily ameenda hapo sasa, wamekaa pamoja. Kama sijasema mengi, nataka kwanza kuleta rambirambi kutoka kwa Mama Monica Masinde ambaye ndiye mama wa Lily na Siro upande wa Marachi. Yeye ndiye amekuwa mwenzake Mama Alice, na alikuwa angependa sana kukuja, lakini sababu yeye ni mgonjwa hangeweza kuja, na vile alishutuka kwa kifo cha Mama Alice, lakini akasema basi. Hata yeye ndiye alituorganize kabisa, akasema kama ningekuwa na nguvu ningeenda, kwa vile sina nguvu, nyinyi endeni na mpeleke pole zangu. So mkubali rambirambi zake, mnakubali? Ya pili, kwa nafsi yangu na familia yote ya wakina Masinde, mimi nasema poleni sana kwa kupoteza mama mpendwa, Mama Alice. Mama Alice tumemjua tangu tumchukue Lily kutoka hapa kama mwaka wa 95 hivi. I think it was about 1995. Na kutokea hapo akawa rafiki wetu mkubwa. Alikuwa mama wa mapenzi and also alikuwa mama very generous. Very, very generous. Nikija hapa kama niko na haraka sana siwezi kunywa chai, yeye ananipatia kuku naenda nayo kwenda kuchinjia nyumbani.
So you can see that kind of generosity is what she had. And lastly, ni kusema tu poleni sana. Na the last time she came home April last year, ni kama alikuwa anakuja kutuambia kwa heri. Although tulikuwa tumemuita kumwambia tunashukuru kwa kale kasichana alitupatia. Naona anaitwa sasa Dr. Lily Masinde. Kalikuja kakawa bado kama mdogo sana, lakini sasa ni mtu mkubwa. Hizi madigrii nyingi hizi ako nazo alipata akiwa na sisi. Sisi watu wazuri. Yeah. So mumpigie makofi. Tupigie. Asanteni. Alafu sasa vile tuko wengi na but kila mtu atasema tu jina lake na vile wana relationship na Mama Alice.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimeshukuru tumetoka huko kuja kumlia bibi mwenzangu, ndiye mzazi wetu, alizaa Lili na sisi tukazaa kijana. Kwa hivyo nasema poleni, poleni sana. Mama Lili tulikuwa naye kweli mwezi wa 4, tulisherehekea naye sana sana sana, lakini kumbe alikuja kutuaga. Tunasema poleni, tunajua hiyo ni safari ya kila mtu, na tumwombee Mungu amweke pahali pazuri, apumzike vema. Kwa hivyo mimi nimekuja ni kama mamake mdogo. Mamake Lili ndiye kitinda mimba wetu kwa nyumba yetu ya Masinde. Sasa tunasema poleni, Mungu amtie roho, amzidi kuombea hii familia, amzidi kuombea mtoto wetu. Nafikiri alipenda mama yake sana, na sasa Mungu amempenda sana kushinda yeye. Mimi naitwa Rebecca Mware Masinde kutoka Taita. Mimi ni Mtaita.
Esie nyo khubola Lumarachi olwa khulomalomanga ingo wefwe eri ende omukhana munyole uno. Omwaka kwawere namunenwa yetsa ingo eria, khwabutsa naye khwala basangafu sana, khwekhoya. Esye khumera nangwa Josephine Omondi, naye Monica nomukhana wefu mukhwibulwa khwefwe mungo wefu, nesie umulonda, nesie watonyawo sieng'ene naye khulisa babili. Murio muno.
Yesu asifiwe. Kwa majina ni Evelyn. Mimi ni mwalimu wa Lili. Najua mnajua Kiluhya mwalimu anamaanisha nini. Poleni sana.
Hamjambo, kwa jina ni Jacinta Chalopa Masinde. Lili ni mwalimu wangu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Cecilia Masinde na tumeoleka na Lili kwa familia moja. Poleni sana na mama apumzike kwa amani.
Habari zenu zote wote. Kwa majina naitwa Margaret Masinde, Lili ni shemeji yangu. Poleni.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Pauline Masinde, Lili ni mlamwa yangu. Poleni sana.
Poleni sana familia. Kwa majina naitwa Dr. Witi Chalopa Masinde. I'm also a lecturer at KEMU University Medical School. Nilikuwa nikifundisha huko 10 years. Kwa hivyo watoto wenu wale wanataka kufanya medicine wakuje KEMU. Kitu poleni sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Olive Branch. Lili ni shemeji yangu.
Lembe Mwezi. Mimi naitwa Joseph Masinde, Na Lily is my sister-in-law. Poleni.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naitwa Stanislaus Oyero. Patrick ndiye anafuata mimi.
Good afternoon. My name is Didacus Masinde. Lily is my aunt.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Timi Masake. Nimeoa kwa familia ya Masindes. Penye niliweka pengo nikachukua Gertrude kwa familia, ndio Lily alikuja kuziba. Asanteni.
Praise God. Mimi ndiye Gertrude, huyu ni bwana yangu, na mimi kwangu Lily sio sister in law, ni sister yangu, kwa jinsi ambavyo tuna relate na yeye, na amekuja kwetu na tumeona upendo wake kwetu, na tumekuja kumfariji. Tunamwombea Mungu na familia hii awapatie nguvu wakati huu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Beatrice Masinde. Lily is my elder sister actually.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Albina Sanya. Lily ni shemeji yangu, bwana yake ananifuata mara tatu.
Okay, kabla nimalize, ningependa tu kusema kitu moja ambayo nimejifunza kwa yule ambaye tumempoteza. I was a son-in-law, the only son-in-law, na alikuwa ananipenda sana. Na vile nimeeleza, tumetembea na yeye akiwa hai, akiwa mgonjwa, so ameenda amepumzika. Ile sherehe kwangu zote kubwa zimefanywa, yeye ndiye amefanya hizo sherehe. Watoto wangu wakizaliwa, alikuja akaleta sherehe Nairobi, inaitwa mnasema hukonya bana. Alikuja na basi na isukuti na kila kitu. Hiyo kitu bado watu wanaongea mpaka wa leo. Tulikuwa hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Mwaka jana amekuja Marachi. Nyinyi Wanyore ni vijana na wamama wa nguvu, mpaka saa hii watu bado wanaongea eh? Mukafanya marafiki, mukacheza, mukatuonyesha kila kitu. Tulikuwa wengi hatujaona kitu kama hiyo. So huyu mama tulikuwa sasa tumekuwa marafiki, na ilikuwa ukiwa umefanikiwa una celebrate, you thank God. So for all of you, kama Mungu amekubariki mshukuru, na unaweza kumshukuru kwa kucheza, kwa kufanya kila kitu, okay? Na alikuwa pia mmeambiwa alikuwa anapenda kuona mazuri. When Lily was graduating China, alienda akapanda ndege mpaka akaenda Beijing, akaenda graduation yake. So alikuwa hajasoma sana, lakini alikuwa anajua mazuri na alikuwa anapenda kujifurahisha. Kama kitu imetokea mzuri, anafanya bidii, alafu kama there is a mazuri ametokea, ana celebrate and ana celebrate in style eh? Umeona picha zake akiwa msichana, umeona akiwa mzee. So tushukuru Mungu saa ile ile ametupatia, na kanisa tumeshukuru kulinda watoto wale wamebaki. Kemu Methodist University mumefanya ibada online, tumeshukuru. Wale wote wamekuja kuomboleza, tunashukuru. Mimi nilikuwa tu kama mtoto wa nyumbani hapa, ilikuwa sasa tumekuwa marafiki, tunatembea pamoja, akiwa mgonjwa tunashikana mkono, tunaenda hospitali, so tulikuwa na uhusiano kama huo. Asanteni.
Sasa kwa sababu mvua inakuja sana, wacha tuone wale watoto wote mama amelea, kabla sijaita watoto wangu. Wale watoto wote mama amelea, kujeni tafadhali. Tachukua mmoja aongee, mwingine
Ya, na ule tutapatia nafasi zaidi ni Naomi, na ule Fredi mmesikia yeye ndio aliambiwa amewachwa.
Kanisa, andalizi la harusi ya mama wetu, wageni wote kutoka tabaka mbalimbali, na wasalimia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mi wakati nikiwa mahali hapa nina furaha. Mwanzo nilipopata habari ya mama nilihuzunika, nililia, lakini saa hizi najipea nguvu, maana tunasherehekea siku yake ya mwisho. Kabla sijaongea, nitaita mume wangu amekuja. Kuna wazazi pia, ingawa wazazi wetu waliaga mwanzo, lakini kuna wale wanaowakilisha. Nitaomba kwamba wakuje wote tu pamoja tuongee kwa haraka, ili sababu wakati unaenda na umetoka mbali.
Kwa majina naitwa Bernard Odhiambo Makio. Pamoja nami nimetembea, mimi nakuanga mchungaji, nimetembea na washirika, na kabla washirika hawajasimama, naomba tu nimefanikiwa kuwa na reverend apunge tu mkono juu. Asante. Nimetembea na baba yangu, naomba apunge mkono juu.
Asante.
Kuna wamama wanaweza kupunga mkono juu.
Asanteni.
Nimetembea na shangazi, apunge mkono juu.
Embo.
Niko na ndugu zangu hapa, naomba apunge mkono juu.
Asanteni.
Na niko na yule ambaye alinionyesha mke wa kuoa. Yeye alinionyesha kuna msichana mzuri hapa anaweza kufanyika mwanamke mzuri, apunge mkono juu.
Tulikuwa tunakaa na mama kwa plot. Ni mimi. Anaitwa ni Mshenga.
Asante kumwonyesha.
Sema neno moja tu.
Anashukuru sana kwa kufika hapa, na huyu msichana mwenyewe alikuwa mgumu sana. Sasa nilikuwa namtegea kwa mfereji, nikamuonyesha mimi sasa ni wa rika ya Adamu, lakini ninataka ukae Busia na siwezi nikakuacha hapa. Nikamuonyesha huyu, je, alikuwa bado kijana mwenzake. Si nimefanya kitu mzuri? Hata juzi tulikuwa huko Marachi kwa huyo mzee, sijui kama amenisahau kwa Masinde. Siwezi kuendelea vile mnaona kamvua kameanza kusamoni sisi. Asanteni sana.